Naomba nitumie fursa hii kuwapa pole wana Kigamboni kwa msiba mkubwa tulioupata wa kuondokewa na mheshimiwa mbunge wetu Dr. Faustin Ndugulile. Alikuwa ni mbunge mzuri, tunamwombea kwa Mungu ampokee salama. Lakini kama ambavyo mnaona hali ya upigaji kura na mazingira yake unaendelea vizuri. Mpaka sasa hatujapata changamoto kubwa yoyote ile. Changamoto ambazo zimejitokeza ndogo ndogo zimefanyiwa kazi na kutatuliwa kwa uharaka. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba hali ni shwari na watu wanajitokeza kwa wingi kupiga kura kwa viongozi wao wanaowataka. Kawaida za watu kutotambua eneo lake la kupigia kituo chake. Kama kuna kituo A, B, C, unamkuta anaenda C badala ya A, kwa anaelekezwa wewe ni wa A, kaangalie B, kaangalie C. Matarajio yangu mimi ni kuona uchaguzi huu unamalizika kwa amani na utulivu na matokeo yanatangazwa vizuri na watu wanapokea kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Mpaka sasa hivi tuko mchana, tunaelekea mchana, hakuna tatizo lolote. Kwa matumaini yangu ni kwamba mpaka saa 10 kamili tutamaliza kwa salama na amani. Hiyo changamoto ya hayo majina kufifia kwenye ubao tumeitatua kwa kuangalia vile vitabu original, kwa sababu vile si vitolewa vikabandikwa, kuna vitabu original ambavyo vina majina ambapo watu walijiandikishia. Kwa hiyo tumefungua kwenye vile vitabu vyetu original na watu wameona majina yao na wameendelea kupiga kura.
Nipende kusema tu kwamba zoezi hili la uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa linaendelea vizuri na vituo vyote vimefunguliwa kwa muda uliopangwa kwamba kwa maana saa 2 kamili, na tuna jumla ya vituo 278 na kati ya hivyo vituo 194 eneo ya wazi. Ndio maana mmeona kwamba kuna matenti yameandaliwa, lakini hali sasa hivi ni mpaka sasa hivi ni shwari katika vituo vyote na wapiga kura wamejitokeza nyakati za asubuhi wakati wa kufungua wamejitokeza kwa wingi, na kwa sababu wasimamizi walikuwa imara.